Ambapo ulikuwa unaamini huyu Mungu, ikafika ya kwamba sasa humwamini, you no longer trust. Na kama ulikuwa unaamini na imefika wakati ambapo huamini, kumaanisha umeamua. Ulikuwa unaamini, sasa huamini, kumaanisha umeamua. It is intentional failure to trust or believe or obey God, leading to hardening of the heart. Kama ulikuwa unaamini na unafuata Mungu na unaobey, ifike mahali ambapo kwa moyo wako umeamua ya kwamba kutoka leo hutakuwa unaamini kwa matendo, kwa sababu unaweza amua kwa vyenye unatenda ujikute ya kwamba huamini Mungu kutoka huo wakati. Na ukifanya hivyo, moyo wako utaendelea ukiwa mgumu, ukiwa mgumu, ukiwa mgumu, ukikauka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna tahadhari, na ndio maana topic tumesema ya kwamba ni onyo dhidi ya kutoamini, kwa sababu sisi kama waamini Christians, wakati tunaitwa waamini ni kumaanisha tulikuja kwa Yesu tukaamini huyu Mungu na tukaitwa waamini. Lakini kwa sababu neno la Mungu linatuona na linatupiga darubini, inafika wakati katika maisha yetu ya wokovu tunakosa kuamini huyu Mungu, ambapo wakati tulikuja kwake tulikuwa tunaitwa waamini. Lakini at one time of the journey to salvation tukakosa kuamini. Bwana asifiwe. Kuna tahadhari, na tahadhari ambayo tuko nayo ni kukuwa na moyo mgumu. Huwezi kuwa ya kwamba ulikuwa unaamini huyu Yesu na ifike wakati you no longer trust in him and you remain the same. Utakuwa na moyo mgumu, moyo wako utakauka. Mungu aturehemu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Exodus 17, Kutoka 17, tuangalie katika Kutoka 17 1 to 7. Exodus 17 verse 1 to 7. Exodus 17 verse 1 to 7. Nayo inasema ya kwamba chanitumie Kizungu halafu tutaendelea tukiangalia Kiswahili. The whole Israelite community set out from the desert of Sin, traveled from place to place as the Lord commanded. They camped at Rephidim, but there was no water for the people to drink. So they quarreled with Moses and said, "Give us water to drink." Moses replied, "Why do you quarrel with me? Why do you put the Lord to test?" But the people were thirsty for water there, and they grumbled against Moses. They said, "Why did you bring us up out of Egypt to make us and our children and livestock die of thirst?" Then Moses cried out to the Lord, "What am I going to do with these people? They are almost ready to stone me." The Lord answered Moses, "Go out in front of these people. Take with you some of the elders of Israel, and take in your hand the staff with which you struck the Nile, and go. I will stand there before you by the rock at Horeb. Strike the rock, and the water will come out of it for the people to drink." So Moses did this in the sight of the elders of Israel. And he called the place Massah and Meribah, because the Israelites quarreled and because they tested the Lord, saying, "Is the Lord among us or not?"
And he, number 7, narudia hiyo number 7. And he called the place Massah and Meribah, because the Israelites quarreled and because they tested the Lord, saying, "Is there Lord among us or not?" Tukumbuke kichwa ni ya kwamba warning against unbelief. Na hapo mwisho tumeona ya kwamba mtu hawezi uliza hii swali kama ako na uhakika ya kwamba Yesu yupo ama Mungu yuko. Is there the Lord among us or not? Hawa watu wenye wanauliza hii swali walikuwa wamepelekana na huyu Mungu. Mungu alikuwa anawaprovide, lakini imefika wakati kwa sababu ya tatizo kidogo katika maisha yao wakaanza kuulizana, is there Lord among us or not? Kwa sababu ya unbelief, kwa sababu ya kutoamini. Na tulisema ya kwamba kutoamini ni uamuzi ambao mtu anafanya, kumaanisha ya kwamba kuna wakati katika your life ambapo ulikuwa unaamini, ikafika mahali sasa umeamua ya kwamba hakuna kuamini huyu Mungu kwa matendo ama kwa roho. Bwana asifiwe. Hawa wana wa Israeli katika verse 1, tutaenda verse by verse. The whole Israelite community set out from the desert of Sin, traveling from place to place as the Lord commanded. Bwana asifiwe. Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu. Hii verse 1 inatuonyesha ya kwamba hawa wana wa Israeli kuna wakati walikuwa wanafuata huyu Mungu venye walikuwa wanaambiwa, kwa sababu imesema ya kwamba they set out from the desert of Sin, traveling from place to place as the Lord commanded. Kumaanisha vyenye Mungu alikuwa anawaambia walikuwa wanafuata, walikuwa wanaobey, na ndio maana wali travel from place to place as the Lord had commanded. Were it not that they were obedient to the Lord, they could not have traveled from place to place. But in that they were obedient, that is why we are seeing that they traveled from place to place as the Lord had commanded them to do. In that essence, they were obedient. Hawa wana wa Israeli walikuwa wana obey ama kuobey na Kiswahili, walikuwa wanatii huyu Mungu. Ndio maana kama walikuwa wameambiwa twende hapa, endeni hapa, endeni hapa, walienda hiyo safari yote kwa sababu walikuwa wanatii huyu Mungu vyenye alikuwa anawacommand. Na wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa napata ufunuo ya kwamba wakati hata wewe maybe you are a driver or ama unatembea mguu ama unakimbia, wakati unakimbia ama una drive ama una ride at a speed, kuna vitu vyenye huwezi ona wakati uko katika hiyo speed ya kukimbia ama kuride ama kudrive around you, ukicompare na mtu mwenye amesimama. Bwana asifiwe. Kama umeenda na speed ya 80 kilometers per hour, kuna vitu katika barabara hutaona, ama maybe kama rafiki yako maybe alikuwa kwa stage, unaweza kosa kumrealize kwa sababu You are moving. Lakini kama uko mahali ambapo umeegesha gari ama umesimama, ni rahisi sana uweze kunote mambo ambayo yako katika hiyo environment yenye kama ulikuwa katika hiyo speed tumesema hungeyatambua. Kama ni rafiki maybe alikuwa amekwambia atasimama katika stage, utaweza kumrealize. Kama ni building fulani ambapo maybe ulikuwa unaelezewa, utaweza kuiona. Lakini once you are moving, ni gumu sana uweze kurealize the environment. And that is why wakati wana wa Israeli walikuwa wanaandamana na Mungu, wakati walikuwa wanaenda from place to place, they were on the move, walikuwa wanaenda. Lakini shida ilikuja wakati walicamp katika Refidimu. Bwana asifiwe. Wakati walicamp, kumaanisha hawatembei, wamesimama na wakacamp, wakakaa hapo. Unajua nimesema ya kwamba wakati umesimama, it is easy for you to realize the surrounding that are within. The same case applies to the Israelites. When they were on the move, they did not recognize that there was no water. Lakini wakati walicamp, wakati walisimama na wakakaa hapo at Rephidim, ndio walirealize ya kwamba hakuna maji. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. In our lives, once we are on the move, wakati tunatembea na huyu Yesu, wakati tuko bampa na huyu Yesu, anatukanya, anatuambia tufanye hivi, tusifanye hivi, tutakuwa anatupeleka kwenye anataka, kwa sababu tuna obey. Akituambia tufuate hivi, tutafuata hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu we are on the move with Jesus. We are on the move with Holy Spirit. Lakini shida itakujia ya kwamba wakati tumesimama, wakati tumekosa kupelekana na huyu Roho Mtakatifu, wakati tumekosa kupelekana na Jesus, tusimame, we are not on the move. Tutaanza kutambua mambo ambayo hatukuwa tunaitambua wakati tunapelekana na huyu Yesu, wakati tunapelekana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. So the challenge this afternoon is that tusikome kutembea na huyu Mungu, tusikome kupelekana na the Holy Spirit, because once we do so, we are going to be like these children of Israel. They realized that there is no water. Tutaanza kutambua mashida, tutaanza kunung'unika. Na Biblia ilikuwa inanielimisha ya kwamba they camped at Rephidim, but there was no water for the people to drink. That is the fact. Si ya kwamba ilikuwa story. That was the fact. There was no water. But walirealize ya kwamba hakuna maji kwa sababu they camped. Kama hawange camp hapo, wangeendelea from one place to the other, kama venye walikuwa wanatembea, hii shida haingetokea. Lakini shida kubwa ni ya kwamba wakati walirealize ya kwamba hakuna maji, instead of informing he that was taking them from one place to the other, they complained to Moses. Praise the name of the Lord. Number 2 inasema, so they quarreled with Moses and said, "Give us water to drink." Moses replied, "Why do you quarrel with me? Why do you put the Lord to the test?" Wali complain to Moses. Viongozi wako na shida kubwa kama vyenye Moses alikuwa na shida.
Shida ikitokea kwa wenye ambao unaongoza, kama vyenye Moses alicomplain, instead waanze kusema ama waambie Mungu "Give us water," walielekea Moses. But I thank God ya kwamba Moses alikuwa na jawabu. Alijua ya kwamba wakicomplain, Biblia inasema ya kwamba walikuru, walimkelelesha karibu wampige mawe, naye akawauliza kwa nini hiyo watu oe wakateta. Imagine. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, "Tupe maji tunywe." Musa akawaambia, "Kwani kuteta na mimi? Mbona mnajaribu Mungu?" Kwa hivyo wakati tunaanza kuteta, wakati tunaanza kuquarrel about the challenges that we have in our lives, we are putting God to test. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tusiput our God into test. Haya, namba 3 inasema ya kwamba the people were thirsty for water there and they grumbled against Moses. They said, "Why did you bring us?" Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, "Mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu?" Ona, tutakufa sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa sababu ya kiu. Lakini shida kubwa tumeona ni ya kwamba kwa sababu walicamp, unbelief, ile kutoamini, venye walikuwa wanatembea na huyu Mungu, venye walikuwa wanatembea from one place to the other na huyu Mungu, ikafika wakati wakakoma, wakacamp. Wakati walicamp, wakaanza kuona mashida, wakaanza kuquarrel kwa sababu ya kiu. Praise the name of the Lord. So Moses, instead of kuquarrel na wao, alijua jawabu yake iko kwa Mungu. Na ndio maana tunajifunza afternoon ya leo ya kwamba instead ya kuona mashida yetu katika maisha yetu, kuna huyu ambaye ako na solution katika maisha yetu, kama vyenye Moses aliona ya kwamba hawa watu wamemtetesha sana to an extent ya kwamba walikuwa karibu kumpiga mawe. Solution yake ilikuwa kwa huyu Mungu. Praise the name of the Lord. Moses had nothing to do, but he believed in God. He cried out to the Lord. Na wakati tumelilia huyu Mungu, hawezi tuacha bure. Imesema ya kwamba he was guided by God on what to do. Then Moses cried out to the Lord, "What am I going to do with these people? Why they are almost ready to stone me." The Lord answered to Moses, "Go out in front of the people. Take with you some of the elders of Israel and take in your hand the staff with which you struck the Nile and go." Huyu Mungu wakati tumemletea kilio chetu, hatuwezi kwenda kwa Mungu na kilio chetu alafu tutoke kwake bila jawabu. Moses alililia huyu Mungu na huyu Mungu aliweza kumpatia solution, akamwambia ya kwamba atoke na ile staff yenye aliweza kugonga Nile na aende mbele, wakutane naye mbele. "I will stand there before you by the rock at Horeb. Strike the rock and the water will come out of it for the people to drink." Mungu amempatia solution. Amemwambia ya kwamba kuna ile rock ambayo ataigonga na itatoka maji na watu watakunywa. So Moses did. Moses did this in the sight of elders of Israel. Kuna kitu ingine hapo tunastahili kujifunza kwa huyu Moses.
Moses was obedient. Na nilisema ya kwamba once we have unbelief ama tumekosa kuamini, hatutakuwa tunatii. Lakini Moses from the word go tunaona ya kwamba vyenye alikuwa anaambiwa na Mungu ndivyo alikuwa anafanya. Aliambiwa ya kwamba atoke na ile staff na akagonga na watu wakapata maji kwa sababu alikuwa anatii. Bwana asifiwe. And he called that place Massah and Meribah because the Israelites quarreled and because they tested the Lord, saying, "Is there the Lord among us or not?" Imagine ukiona imefika mahali katika maisha yako, unakumbuka mahali, unakumbuka tarehe, unakumbuka kulikuwa na baridi ama kulikuwa na joto, ni kwa sababu that day ama that moment is memorable to you. It might be good or it might be bad. Kwa Moses ilikuwa baya kwa sababu imefika wakati watu wamemtetesha, wanamwambia, "Kwa nini ulitutoa huko tukuje tukufe pamoja na watoto wetu? Tunataka maji, tupee maji." Na kwa sababu walikuwa wamemkelelesha, wamemtetesha, karibu wampige mawe, it was memorable to him. Imagine aliname hapo hiyo area, aliname ya kwamba hapa itakuwa inaitwa Meriba na Masa, Masa and Meriba. Kwa nini? Kwa sababu watu walimtetesha na watu walitest the Lord. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba kwa sababu ya mateto. Kiswahili ni karibu ikue kama Kikuyu, mateto. Kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, "Je, Bwana yu kati yetu au sivyo?" Mimi ombi langu jioni ya leo ama afternoon, evening, naomba tusiwahi fika katika maisha ya salvation tufike mahali ambapo tutafika Masa na Meriba kwa sababu ya unbelief. Walifika hii area ni kwa sababu ya kutoamini, na in the first place walikuwa wanaamini, alafu ikafika mahali wakakosa kuamini tena. Bwana asifiwe. Ikaitwa Masa na Meriba. Nasi jioni ya leo adhuhuri tusifike katika hii area inaitwa Masa na Meriba ya kucomplain, ya kujiuliza, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Na si ya kwamba hatujawahi msikia. Tunaitwa waamini ni kwa sababu ya kwamba tulikiri ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yetu and he lives within us. Lakini ikifika wakati ya kwamba tumeenda katika maisha yetu na tumepata majaribu ambayo tunayapata ni kwa sababu ya kutopelekana na Mungu. Nilisema ya kwamba haya majaribu, haya matatizo waliweza kuyapata ni kwa sababu ilifika wakati wakakamp. Kama hawakukamp, hawangeona the surrounding, hawangenoti ya kwamba hakuna maji. Bwana asifiwe, kwa sababu walikamp. Ombi langu ni ya kwamba kwa sababu sisi ni waamini, tukipelekana na huyu Yesu, tukipelekana na huyu Roho Mtakatifu, tusipate nafasi ya kukamp, kwa sababu wakati tutakamp, tutaanza kunung'unika, tutaanza kuona matatizo, tutaanza kunung'unika, tutaanza kunung'unikia watumishi wa Mungu, tutaanza tufike mahali ya kujiuliza, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Kwa sababu ya the unbelief.
Na hii wakati tumeanza kuteta inatukausha mioyo yetu. Na wakati umezoea kuteta, unateta, unateta, unafika mahali unaona ya kwamba ni kama Mungu he no longer exists. Ukiendelea kuteta hivyo, moyo wako utaendelea kukauka, na ukikauka utauliza hii swali, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Why? Kwa sababu ya kukaa. Once tumeanza safari na huyu Mungu, tusikome, tuendelee, tuendelee, tusifike Masa, tusifike Meriba. Praise the name of the Lord. Katika Hebrews 3:7, Hebrews 3:7, katika Hebrews 3:7 inasema, so as the Holy Spirit says, today, if you hear his voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion during the time of testing in the wilderness, where your ancestors tested and tried me, though for 40 years they saw what I did. That is why I was angry with that generation. I said, their hearts are always going astray, and they have not known my ways. So I declared on oath in my anger, they shall never enter my rest. See to it, brothers and sisters, that none of you has a sinful and unbelieving heart that turns away from the living God. Ona number 12. See to it, brothers and sisters, that none of you has a sinful, unbelieving heart that turns away from the living God. Wakati tuko na hiyo roho, hiyo heart ambayo ni ya kutoamini, eh? We are sinful, tumekuwa wenye dhambi, eh? Unbelieving heart that turns away from the living God. Na wakati uko na unbelieving heart, wewe una turn away from God. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu na wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Imagine tukiwa na moyo wa kutoamini, tutajitenga na huyu Mungu aliye hai. So pale 7 imesema ya kwamba if you hear his voice, na nilianza kwa kusema ya kwamba wakati tumekuwa waamini ni kupelekana na Yesu na Roho Mtakatifu. Atakuwa anatuambia go right, go left, stand, move. Bwana sifiwe. Today if you hear his voice, kumaanisha wakati tunapelekana na huyu Roho Mtakatifu tutakuwa tunasikiza vyenye anasema. Bwana sifiwe. Na wakati tutasikiza vyenye anasema tutatii, kama vyenye wana wa Israeli walikuwa wanatii before wakuwe na unbelieving heart. Walikuwa wanaenda from place to place na Mungu akiwaguide. Nasi tunaambiwa ya kwamba as the Holy Spirit says, today if you hear his voice. Mambo ni mawili. Tukisikia Roho Mtakatifu tuobey, kumaanisha tutapelekana na yeye. Lakini tukiwa kama hawa wana wa Israeli, wakati tuko na unbelieving heart, hatutaobey. Bwana sifiwe. Na tusipoobey Tutakuwa na hardened hearts. Na verse 8 inasema, "Do not harden your hearts as you did in the rebellion during the time of testing in the wilderness." Pale kwa nyika, in the wilderness, imagine walikuwa rebellious kwa sababu hawakuwa wanaobey. Where your ancestors tested and tried me. Na pale tumeona ya kwamba walitest Mungu through kutetesha Moses, na wakafika mahali ambapo kulikuwa kunaitwa Masa na Meriba, kwa sababu walitetesha na kuuliza, je, Bwana uko miongoni mwetu? Na Biblia inatuambia ya kwamba that is why I was angry with that generation. Wakati tunafika mahali pa kutetesha huyu Mungu ama kuteta kwa sababu ya situations ambazo ziko in our midst, kwa sababu tumekosa nafasi ya kupelekana na huyu Mungu na huyu Roho Mtakatifu, tutamhuzunisha Mungu. Mungu atakuwa angry kwa sababu yetu, vyenye alikuwa angry na wana wa Israeli na akaapa ya kwamba they shall never enter my rest. Sasa tunaonywa, tunaambiwa ya kwamba see to it, brothers and sisters, that none of you has a sinful, unbelieving heart that turns away from the Lord. Tunaonywa tusikuwe na roho ya kutoamini, kwa sababu tutaturn away from the living God. This afternoon, my humble prayer to each and every one of us is that we should come close to God so that apate nafasi ya kutuongelesha, na akituongelesha tumfuate, tuweze kupelekana na yeye kama vyenye wana wa Israeli walikuwa wanapelekana na yeye before wapate roho ya kutoamini. Bwana asifiwe. Kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuwa kama hawa wana wa Israeli, tutafika Masa, tutafika Meriba. Ombi langu adhuhuri ya leo ni tusifike Masa, tusifike Meriba, kwa sababu ya kupata the unbelieving heart, mpaka tufike kiwango ya kujiuliza, je, Bwana yuko miongoni mwetu au sivyo? Mungu wetu awabariki.